So ngoma inatupeleka moja kwa moja mpaka site. Tunakutana na hizi mboga nne zipo mzigoni ba. Hapa kila kitu unapata, ufeli wewe tu. Kitaka kwa Mpalange, Buza kwa Yombo, Temeke Mikoroshini, wewe tu chaguo lako. Muda si mrefu mteja akawa amefika na kutoa ishara pale bana. So bidada ikabidi aende chapu bana. Si unajua tena customer care, lazima umjali mteja wako bana. Moja kwa moja bidada anazama kwenye gari na kuanza kunegotiate na mteja wake bana. Mteja ikabidi aulize price, usiku mzima shilingi ngapi? Bidada akamwambia 50,000. Jamaa anashangaa kinoma, 50,000 usiku tu? Ah, hiyo sina bana. Mimi ni 30,000 hapa. Bidada ikabidi amuulize, hiyo 30,000 unaenda raundi ngapi? Jamaa anamuuliza, kwani sasa unaniuliza hivyo? Si mpaka nichoke ndo maana usiku mzima au? Hii bidada si akamchenjia. Chawi mkubwa, huna huruma wewe. Yaani 30,000 ndo unizagamua usiku kucha. Jamaa kaona, sasa mteja tena anafokewa. Bana, kama hutaki toka kwenye gari yangu bana, sio unanipandishia kibesi. Mwisho wa siku wakawa wameshindwana bana. Basi bidada akawa ameshuka kwenye gari na kurudi kwenye posti yake. Sasa huyu bidada anaitwa Iris. Inaonekana ni mgeni kwenye hizi biashara bana. Na huyu dada hapa anaitwa Venu, ni rafiki yake sana. Wenyewe mnaitanaga BFF. Sasa ikabidi amuulize rafiki yake bwana, kwani jamaa alishia dau gani? Iris anamwambia eti 30,000 ndo anizagamua usiku mzima. Rafiki yake ikabidi ashangae, hebu subiri, 30,000 ndo umekataa? Sasa wewe unategemea kupe shilingi ngapi sasa hivi? Bidada anamwambia si 50,000 au 100,000 kama yule aliyekupatia wewe jana. Venus ikabidi amwambie rafiki yake, wewe sio kila mtu atakuja atakuletea hiyo hela. In fact umezingua sana ile. Yes, sasa ukifuatilia wadada wengi sana ambao wanaishaga kwenye hizi kazi, mara nyingi wanakuwaga na stori nzito sana nyuma yao. Sasa kuna stori gani nyuma ya bidada Iris? Right, mimi ni Duncan 99, the baddest boy Mbabe Ninja in town, na kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, hii ni LandLord TV Movie Recap, na kama hauja subscribe bonyeza kidude cha subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata recap kali za kijanja kama hizi hapa. So let's go. Ngoma inaanza, anaonekana bidada Iris ameitwa kwenye interview ya kazi. Jamaa anakagua vyeti vya bidada na mwisho wa siku anagundua kuwa ana GPA ya 2.1 na kwa mujibu wa tangazo kampuni inahitaji mtu mwenye GPA ya 3.8. So moja kwa moja bidada anakuwa hajakizi vigezo ambavyo kampuni inahitaji. Basi bana, jamaa anamrudishia vyeti vyake na kumwambia binti kwamba amekosa kazi kwa sababu GPA yake ni ndogo. Man, bidada kusikia hivyo ni anachanganyikiwa hatari. Sasa nitafanya kitu chochote, naomba tu nipatie hii kazi. Bidada si akaanza kuvua nguo zake bana. Jamaa akamwambia hey, haina haja ya kufanya hivyo bana, just chukua vitu vyako na uende, usijizalilishe, sawa? Da, bidada ni anakuwa amekosa kazi bana. Basi anarudi nyumbani na anakutana na huyu rafiki yake anaitwa Vinu. Rafiki yangu mimi sijui nina laana, huwezi amini, kwenye interview kila mtu amepata kazi rafiki yangu, kasoro mimi tu. Vinu rafiki yake anajaribu kumfariji na kumwambia hamna rafiki yangu, sio kwamba una laana, si unajua kwamba kwenye hii nchi ili upate kazi lazima uwe na connection, so huwezi jua hata hao ambao umewaona wamepata kazi pengine wana connection. Iris anaambia hapana rafiki yangu, kuna rafiki yangu mmoja kabisa hivi tumetoka naye kijijini, ameomba na amepata, na hakuna hata mmoja ambaye anafahamiana naye pale. Mimi tu nahisi nina laana jamani. Babangu katoka kunipigia simu ananiambia inahitajika pesa kwa ajili ya matibabu ya mama. Wadogo zangu muda wa kwenda shule umefika na ada inahitajika, na mimi nipo tu hapa, hata hela ya kodi ya nyumba yangu inanishinda, ndo kwanza nakosa hata shilingi 100. Mwenyezi Mungu naomba unifanyie wepesi. Venus anamwambia rafiki yake, hii ni kwa sababu nao umezidi kuwa mbishi, kila siku nakuonyesha kazi ya kufanya lakini unaikataa. Endelea kukaa hivyo hivyo mpaka utakapoanza kulala njaa ndo akili itakukaa sawa. Iris anamwambia rafiki yake, unajua nini, kwa hapa nilipofikia nitafanya kazi yoyote ile rafiki yangu, nimechoka rafiki yangu, wewe nielekeze tu nianzie wapi na afanyia wapi hivyo. Venus anamwambia hebu subiri, kwa umekubali? Basi bana, Venus anafurahi sana kusikia hivyo. Basi bana, anamuelekeza kila kitu na mwisho wa siku wanaingia mzigoni. Sasa jioni inaonekana tayari wameshaenda site bana. Iris akawa hayuko comfortable kabisa na kile kinguo ambacho alikivaa, basi akawa anakipandisha pandisha juu hivi. Venus akawa anamwambia wewe sasa unapandisha pandisha hivyo inabidi uache hapo ili paonekane, sasa unaficha biashara yako tena, biashara ni matangazo bana. Sasa baada ya kusimama kwa muda, Iris akawa anaona kama amesimama muda mrefu na wateja hawaji, ikabidi amuulize rafiki yake bana, mbona sasa wateja wenyewe hawaji? Venus akawa anamwambia wewe unafikiri utafika tu na kupata wateja? Wateja ni wakusubiri, subiri utapata. Sasa si muda gari ikawa inaingia pale, Venus akawa ameenda kumsikiliza yule mteja na moja kwa moja akawa wameelewana, inabidi waondoke. Sasa Iris akawa anaogopa kubaki peke yake pale. Basi bana, rafiki yake akatoa kiasi fulani hivi cha fedha kama nauli ili bidada arudi nyumbani. Basi bana, bidada akawa amerudi nyumbani. Sasa upande wa pili huku tunakutana na huyu jamaa Mr Interviewer. Sasa jamaa aliyekuwa akimfanyia interview bidada, jamaa anaitwa Tommy na hapa yuko nyumbani na mshikaji wake anaitwa Ray. Sasa jamaa akawa anajaribu kupiga story na mshikaji wake juu ya vitu alivyokutana navyo leo ofisini kwake bana. I say, nikakuta Tony anataka kuvua nguo bana. Nikamwambia we usifanye hivyo bana. I say, yani kusema kweli nilikuwa frustrated sana. Mshikaji wake anacheka sana na kumwambia bro, kwani sasa umeacha mboga iende? Unataka kuniambia alikuwa mbaya au? Jamaa anamwambia acha mambo yako bana. Unajua ambavyo sipendi kuendekeza mambo ya kijinga kwenye kazi, right? Bas bana, mwisho wa siku jamaa anacheka sana. Sasa upande wa pili huku Iris Amerudi nyumbani akiwa hajapata mteja hata mmoja. Basi bana, ni anajilaumu sana. Mungu, kwani nini mimi nimekukosea jamani? Kila kitu ambacho mimi nakigusa hakifanikiwi. Wenzangu wote leo wamepata wateja, kasoro mimi tu. Yaani hii sio bure, naamini ni laana kutoka kijijini kwetu. Hii sio bure kabisa. Basi bana, asubuhi kuna kucha, rafiki yake anarudi akiwa amebeba pesa mingi kinoma. Basi bana, anazihesabu mpaka 135,000 pale. Hiyo ni hela ameitengeneza kwa siku moja tu. Sasa ili kumcheki rafiki yake, anagundua rafiki yake ni ana huzuni kinoma na hajatengeneza pesa yoyote ile jana. Basi bana, anamwambia usijali rafiki yangu, nitakupa hela kidogo na wewe upate hata hela ya nauli. Iris anamwambia rafiki yangu, unafikiri basi nawaza kwa sababu ya nauli? Mwenye nyumba ametoka kunigongea, mama yangu inatakiwa hela ya operation. Ndio hivyo, nenda kazini sipate hata shilingi 100. Mimi nahisi nina laana rafiki yangu. Veno anamwambia hapana rafiki yangu, usiseme hivyo. Hiyo kitu inatokeaga. Usijali, siku nyingine tutaenda na utapata wateja, sawa? By the way, acha mimi nikapumzike, maana huyu jamani amenipelekea moto mpaka huku kuna niuma. Basi bana, bidada anasema leo hata mzigoni kwenyewe haingii, maana sehemu zake za siri zinamuuma sana. Sasa jamaa sijui alimpakia mkongo. Basi bana, mwisho wa siku bidada anataka kuondoka. Iris kabida muulize, mbona sasa unipi ile shilingi 5,000 ambayo uliniambia utaniachia kwa ajili ya nauli? Iris anamwambia, mimi nilifikiria hutaki. Iris anamwambia sitaki wapi rafiki yangu, hebu nipe bana, itanisaidia hata nauli. Basi bidada akampatia bana. Je, sasa upande wa pili huku tunatambulishwa kwa huyu girlfriend wake Tommy, anaitwa Dakoria. Baada ya kuto kuwepo muda mrefu, inaonekana leo ndo amekuja kumsalimia boyfriend wake bana. Jamaa ulikuwa mwambii kitu kwa huyu bidada, ni anampenda kinoma yani. Sasa kama ilivyo ada kwenye mapenzi bana, jamaa alikuwa akimpenda sana mpenzi wake na alikuwa ni mwaminifu balaa. Sasa kumbe kidemu chake kitoto cha mjini bwana kina mambo mengi balaa. Sasa siku moja kikawa kimetumia simu ya jamaa kumpigia simu Ray, rafiki yake na Tommy ambaye ni mpenzi wake sasa na huyu dem ambaye jina lake ni Dakoria. Sasa mshikaji ile kufika nyumbani anashangaa rafiki yake Tommy hayupo na anapokelewa na huyu Dakoria ambaye ni shemeji yake. Ikabidi aulize sasa, kwani mwamba hayupo? Bidada akadanganya, ametoka muda si mrefu. Basi bana, mwamba akaamua kuchill pale mpaka usingizi ukampitia. Baadaye kidogo Tommy pia akawa ameingia nyumbani. Ikabidi amuulize mshikaji, mwanangu, sasa umeshindwa kunicheki, umekuja tu bila taarifa. Jamaa alistuka kuona anauliza swali hilo. Kumbuka amekuja pale kwa sababu ameona text ya jamaa kwamba aje nyumbani. Basi bana, moja kwa moja jamaa akawa amegundua kwamba bidada amemfanyia michezo. Basi ikabidi ajiongeze chapchapu pale kwamba alikuwa yuko around pale, so akaona si mbaya kama atapitia nyumbani kwa mshikaji. Mwisho wa siku jamaa ikabidi amfuate bidada. Dakoria, michezo gani ya kijinga hii ambayo unaleta? Kwa nini umetumia simu ya jamaa kunitext kwamba nije nyumbani? Dakoria anamwambia kwa sababu nakupenda, afu nilikumisi. Nikikutext kwenye namba yangu hutaki kabisa kunijibu. Unataka nifanyaje sasa? Come on Ray, mimi nakupenda bana. Jamaa anaondoka na kusema kweli unahitaji msaada we. Basi bana, mwamba anafanikiwa kuruka kiunzi. Sasa huku maisha ya Iris ilikuwa ni kujificha mwanzo mwisho. Anaingia nyumbani kwa kunyata, anatoka kwa kunyata. Yote hiyo anamkwepa mwenye nyumba, anadaiwa kodi miezi 6 na hajalipa shilingi 100. Sasa leo alikuwa na mkosi bwana, mwenye nyumba si akamuona mzee, akamwashia moto balaa kwamba anataka kodi yake bwana, aache habari za kujifanya mjanja. Iris akawa hana chaguo. Jioni ilipofika kama ilivyo ada, akawa yuko site pamoja na rafiki yake Veno. Ndio hiyo siku bana, akawa amepata mteja ana shilingi 30,000, yeye akampiga chini. Kesho asubuhi ilipofika, Iris akawa anapiga story na rafiki yake Veno. Veno akawa anamwambia, unaona kile kitu umefanya jana, hautakii kurudia tena. Iris kabidi amchane rafiki yake, unasikia rafiki yangu, sioni kabisa kama ile kazi mimi naweza kuifanya. Rafiki yake kabidi amuulize, sikuelewi unamaanisha nini kusema hivyo? Iris anamwambia, usinielewe vibaya rafiki yangu, ila sioni kabisa kama mimi ile kazi naweza kuifanya, ila nashukuru sana kwa kujaribu kunisaidia. Kusikia hivyo Veno anakasirika sana. Ko unaweza kulala na mwanaume ili akupe kazi, lakini sio kulala na mwanaume ili akupe pesa. Iris anamwambia hiyo ni tofauti, kule nilikuwa nalala na mwanaume mmoja na ananipatia kazi, lakini huku nakutana na saizi tofauti tofauti, aka mimi siwezi rafiki yangu. Kusikia hivyo Veno anakasirika kinoma. Ah, yote kwa sababu nimekuwa nikikupa hizi fedha, huwa unajiona kama umewini. Sasa subiri uone kama nitakupa hata shilingi 100. Yaani unaniambia uwezi? Yaani mimi naenda huko na kuongota na wanaume watano kwa siku, afu nakuletea hela, afu leo unaniambia wewe uwezi. Utaona hata kama nitakupa shilingi 100 yangu. Basi bana, kuanzia hapo Veno akawa amemnunia kinoma rafiki yake. Kwake ilikuwa ni dharau kubwa sana. Bidada alijaribu kumuongelesha lakini wapi, Veno alikuwa amemkasirikia sana. Sasa hiyo siku akawa anahitajika aende kwenye interview na hana hata shilingi 100 kwenye akiba zake. Akijaribu kumfuata Veno na kuongea naye, Veno bado kamnunia na hataki hata story naye. Da, basi bidada akawa mbaki zake ndani, hana sehemu nyingine ya kwenda. Wakati amekaa ndani ile amekata tamaa kabisa, kumbe Veno amekaa ndani kajifikiria, akaanza kumwonea huruma rafiki yake bana. Basi akambeba hiyo pesa na kumletea rafiki yake ili aende kwenye interview. Basi bana, bidada akawa ameenda kwenye interview. Wakati wa kutoka si akapishana na Tommy bana, wakawa wamegongana getini bana. Iris akawa ameinama chini kuokota vitu vyake baada ya kugongana na jamaa. Jamaa akawa kama amemkumbuka bidada hivi, akamwambia wait, hivi hatujai kukutana sehemu kweli? Iris ikabidi avunge bana, hapana saa mimi Sikufahamu. Chap chap akaokota vyeti vyake na kuondoka. Hasa jamaa baada ya kurudi nyumbani akawa anafikiria, hivi nilikutana naye wapi? Yes, alikuja kuomba kazi ofisini kwangu. I say, ina maana mpaka sasa hivi hajapata kazi. Sasa baada ya Iris kuona ametafuta kazi muda mrefu sana amekosa, miaka 2 sasa toka amalize chuo, rafiki yake Venu akamshauri waanze kufanya usafi wa majumbani, watengeneze flyer na posta wazisambaze, na atakayehitaji huduma awapigie. Bidada akaona bonge la wazo, basi akamsifia sana rafiki yake kwa kuja na hilo wazo. Basi bana wakafanya hivyo, na mwisho wa siku bidada akapigiwa simu na kazi yake ya kwanza ikawa kwa huyu dada ambaye ni mpenzi wake na Tom. Utashangaa sana. Basi bana bidada anamuuliza itachukua masaa mangapi? Iris anamwambia masaa 3 tu madam. Haya sawa, fanya chapu kabla mpenzi wangu hajarudi. Sasa wakati Iris anaendelea kufanya usafi, si akaona picha ya mshikaji mule ndani bana. Bidada akawa ameshangaa sana. Ah, na mau jamaa kumbe anaishi hapa. Mungu wangu. Ila hajakaa sawa, kumbe jamaa pia kuna kitu alikuwa amesahau nyumbani. Akaingia chumbani kwake bana, mara uso kwa uso na bidada. Iris alistuka sana na kuangusha picha chini. Jamaa pia akawa amestuka kumuona bidada. Wewe unatafuta nini hapa? Kwa bahati nzuri mpenzi wake pia akawa ameingia chumbani. Basi bana akamwelekeza jamaa, huu ni mfanya usafi wao mpya. Basi jamaa akawa ameelewa na kuondoka zake bana. Maisha yakawa yanaendelea kusonga. Siku moja jamaa wakati anamalizia programu fulani hivi nyumbani kwake, katika kutafuta tafuta mafaili yake, si akakutana na document ya mpenzi wake ambayo ilikuwa inaonyesha ametoka hospitali, amepima na ana mimba ya miezi 3. Just imagine, jamaa alivunjika moyo kinoma ise. Yaani mpenzi wake ambaye anategemea kufunga naye ndoa ana ujauzito na sio wa kwake, cause miezi 3 kabla hakuwepo. Basi bana, ili kugundua mengi, jamaa kutaka kumchinjia ghafla bidada. Kesho yake akawa anaendelea kucheka naye kama kawaida. Sasa ile bidada amejisahau, akaichukua simu yake na kwenda nayo chumbani. Sasa si akaanza kuikagua, alichokutana nacho mpaka alijuta kufahamiana na bidada. Kakutana na mavitu ya ajabu kinoma. Bidada anarekodi mavideo ya utupu na kutumia watu, anamtongoza moja kati ya client wa mume wake kwa sababu tu ni tajiri, mara anamtaka rafiki yake Ray na kumtumia video za utupu. Da, jamaa mpaka jasho lilimtoka ise. Bidada si akaanza kutafuta simu yake bana, kuja kustuka, kumbe mpenzi wake aliichukua na amekagua kila kitu. Jamaa aliumia sana ise, kumbuka alikuwa akimpenda kinoma huyu bibi. Basi bwana, penzi linavuja tena. Jamaa anamwambia nikitoka nje nikirudi humu ndani nisikukute. Bidada anajaribu kuomba na kujielezea, lakini wapi, mshikaji hamuelewi. Na huo ndo unakuwa mwisho wao. Baada ya bibie kuondoka, jamaa anakuwa heartbroken kinoma, anagombana mpaka na rafiki yake Ray kwamba kwa nini hakumwambia. Basi bana, anakuwa ni mtu wa masigara, mapombe kwa sana. Sasa kumbe mpenzi wake alikuwa amemwambia Iris kwamba kila ikifika Ijumaa awe anakuja kufanya usafi. Sasa leo anakuja pale anakuta madam hayupo, lakini baadaye Tommy anatokea na kumuita mlinzi, anamuuliza huyo anatafuta nini? Mlinzi anamwambia huyo aliambiwa na madam kila ikifika Ijumaa awe anakuja kufanya usafi, so ndo alikuwa amekuja. Jamaa ikabidi amwambie bidada, okay, njoo uendelee. Alafu anamtuma mlinzi amfuatie sigara. Mlinzi anashangaa, hii si pakti ya tatu hii. Basi bana, jamaa akawa amekaa chumbani anaendelea kuvuta masigara yake. Sasa bidada wakati anaendelea kufanya usafi na jamaa anaendelea kuvuta sigara na yale majivu yakawa yanadondokea chini, bidada akawa anashindwa kuendelea cause jamaa akawa anachafua pale. Kwa ikabidi amchane, bwana boss kubwa, unaweza ukatafuta kidude cha kuwekea hayo majivu ya sigara cause nashindwa kuendelea hapa, unachafua. Jamaa anamwambia bidada, kwa unaenda kunipangia cha kufanya kwenye nyumba yangu mwenyewe eh? By the way, ulipatapata vipi hii kazi eh? Au acha nikisie, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa yuko tayari kulala na wewe eh? Ah, bidada kusikia hivyo inakuwa kama katukano bana. Please sana, nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa nahitaji sana ile kazi, so ilikuwa ni pale tu, naomba usinielewe vibaya tafadhali. Sasa jamaa kumbe alikuwa tayari ameshaanza kuwaka, anamwambia ah, acha kujivungavunga bana, mi najua. Haya, sema kiasi gani unataka ili na mimi unipe utamu. Bidada anaona huyu sasa anataka kuvuka mipaka. Saa naomba ujiheshimu. Jamaa anamwambia mara ya kwanza ulikuwa uko tayari kunipa bure kabisa, leo nimeweka dau unakataa tena, huoni kama unakuwa kiumbe wa ajabu? Bidada sasa akawa amekasirika, naye akamjibu maneno ya shombo jamaa, kumbe umebeba limwili likubwa tu, lakini hauna wanaume wowote hapo ulipo, na ndio maana girlfriend wako amekuchiti na kukuacha. We jamaa kuambiwa hivyo ni ana mind kinoma, anamkaba bidada nusura amuue. Baadaye bidada anapata upenyo, ni anakimbia kinoma. Jamaa akili si ndio inakuja kumkaa sawa. Aise, kumbe nilitaka kuua. Basi bana, ni anamkimbilia bidada na kumuomba sana msamaha. Bidada anamwambia usinisogelee, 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 kaa mbali. Jamaa anamwambia okay, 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 sikugusi, basi naomba nikupatie hata hela yako ya malipo ya usafi. Jamaa anapanda juu kwa ajili ya kumfuatia hela yake ya malipo. Bidada anaona wewe usinitanie, anakimbia na kupotea zake. Ile jamaa kurudi anakuta bidada ni amesepa zamani yani. Da, jamaa anakuwa very desperate na kujihisi mkosaji balaa. Bidada anarudi nyumbani na rafiki yake Venu anamkanda Shingo yake na kumuonea sana huruma. Huyu jamaa hataki kumwacha hivi hivi, inabidi tumtafutie wahuni wakalidunde mpaka lipate akili. Venu huyo rafiki yake na Iris anamwambia hivyo, lakini bidada anamwambia hapana, mimi sidhani kama amefanya makusudi, ni kwa sababu tu anaonekana na mawazo sana, ndio maana amefanya hivyo. Basi bana, upande wa pili huku jamaa akawa na struggle sana ni namna gani atakutana na binti amuombe msamaha. Siku moja baada ya kutoka kazini, ikabidi amuulize mlinzi sasa, I say Emmanuel, hivi yule binti wa usafi unajua sehemu yoyote ambapo naweza nikamkuta? Jamaa ikabidi amwambie bosi wake, kwa sasa sijui, ila tukifuatilia tunaweza jua. Basi bana, mwisho wa siku jamaa akaja kujua sehemu ambayo binti alikuwa anaishi. Basi bana, moja kwa moja akawasha gari yake na kuibuka sehemu hiyo, akamkuta bidada ni ana ugomvi mzito na landlord wake, yani mwenye nyumba wake. Jamaa akashuka kwenye gari na kuingilia bana, kelele zote hizo unampigia bidada kwa sababu gani? Bidada akashangaa, wewe unatafuta nini hapa? Mwenye nyumba naye ikabidi aingizie hapo hapo, namdai hela yangu ya kodi miezi 6. Jamaa akamwambia okay, shilingi ngapi? 420,000. Jamaa ikabidi amwambie, yani 420,000 ndio huna hata aibu, unamnyanyasa mwanamke. Haya, taja akaunti namba yako. Basi bana, mwisho wa siku jamaa akawa ameclear deni la bidada. Baadaye bidada akamkaribisha jamaa ndani, jamaa akamwomba msamaha na mwisho wa siku akamwambia bidada kuwa kuna gap la secretary ofisini kwake, so kama hatojali anaweza akaenda kesho kwa ajili ya kuanza kazi. Da, bidada hiyo inakuwa kama ndondokela kwake, ni anafurahi kinoma, yani anamshukuru sana jamaa mpaka anampigia goti. Jamaa anamwambia no, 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 usifanye hivyo bana, usifanye hivyo bana. Basi bana, mwisho wa siku bidada akaanza kufanya kazi kwa jamaa, maisha akawa amebadilika, akawa anaweza kuclear bili zake, alhamdulillah, akawa anamshukuru Mungu. Basi bana, ukaribu wao ukawa unazidi kuota mizizi mpaka wawili hao wakajikuta wanaingia kwenye penzi zito sana. Dakolia sasa ex wake na huyo mshikaji akawa amekuja nyumbani kwa jamaa kwa ajili ya kumuomba msamaha, akawa amekutana na mlinzi pale nje, hataki kabisa kumruhusu kuingia ndani. Wakati Dakolia akiendelea kubishana na mlinzi pale nje, jamaa akawa ameingia pia na gari yake bana. Emmanuel, huyo anatafuta nini hapa? Mlinzi kabidi amwambie, boss, mimi mwenyewe nilikuwa namuuliza swali hilo hilo. Bidada tumbo lake limekuwa kinoma. Baby, naomba unisamee, sitorudia tena, naomba unipe nafasi nyingine please. Sasa mshikaji akawa anashangaa, sasa wewe si ilibidi uwe kwa mwanaume wako ambaye amekupatia hiyo mimba au? Babe, ni story ndefu, naomba unisamehe please. Sasa jamaa hakutaka kutumia nguvu nyingi ili kumwonyeshea bidada kwamba ame move on, akamfungulia mlango Iris na kumkiss mbele ya ex wake. Bidada ile kumcheki Iris akawa amemkumbuka, wewe si yule mfanya usafi wetu? Bas bana, ndio hivyo, bidada akawa amechelewa, jimbo lishachukuliwa namna hiyo na mzigo unaishia hapo bana. Usisahau kusubscribe.